Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa wananchi lengo lao kubwa ni maisha walioyaishi kwa muda mrefu Sasenga na walivyoishi na jeshi kwa kuelewana, na mpaka dakika hii jeshi linapotaka kutumia eneo, si kwamba hawataki, wanatafuta mlango pa kutokea namna serikali itakavyoweza kuwasaidia ili wawe salama na watoto wao na maisha yao. Kwa hiyo kwa sababu nina imani kabisa kwamba serikali yako ni serikali sikivu, itakwenda kutafuta ufumbuzi wa tatizo hili. Hatima hawa wananchi wako wataishi kwa amani na watafurahia maisha na watajua wako Tanzania ambao wewe unaiongoza ipo kijiji cha Sasenga. Lakini la mwisho, wananchi msiwe na wasiwasi, serikali yetu ni sikivu. Tumsikilize mkuu wa mkoa anasema nini na majawabu atawapatieni na yatapatikana, kwa sababu lengo la serikali ni nyinyi kuishi kwa amani. Baada ya kuzungumza hayo, sasa rudini kwenye mkutano, muwe free. Sasa tumsikilize mkuu wa mkoa. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana.
Niliona pamoja na taarifa nilizokuwa nazo za nyaraka mbalimbali, niliona na mimi niende nikajionee eneo lenyewe ambao linaleta huo unaoitwa mgogoro kati ya jeshi na wenye jeshi wenyewe. Maana si jeshi la wananchi, wananchi wenyewe kina nani? Si ndio nyinyi? Si ndio jeshi la kwenu? Sasa unasema kuna mgogoro hapo? Upo eh? Ndio maana nimekuja, ambao wanawakilisha wananchi wa vijiji vingine viwili, kijiji cha Mboji na Itewe, ambao kimsingi ndio vijiji vilivyoingiliana sehemu kidogo na eneo la jeshi letu. Kwa hiyo mimi nimekuja kubwa kuja kuwasikiliza wananchi, kuja kulisikiliza jeshi ambao hawa tayari taarifa zao walishaleta muda mrefu, lakini kikubwa kuja kufahamu mkwamo wa utekelezaji wa yale mliyokubaliana mwaka 2019 kati ya wananchi wa vijiji hivyo wanaoathiriwa na eneo ambalo jeshi linalihitaji, ambao na wale ambao wanatakiwa kuhama sehemu nyingine. Nafahamu kuna sababu ambayo serikali hatukutimiza wajibu wetu, lakini pia kuna sehemu inawezekana jeshi au wananchi nao hawajatimiza wajibu wao. Nikasema majibu haya ukitaka kuyapata usiyapate kwa mtu yoyote, ni vizuri ukaenda kwa wananchi wenyewe. Kwa nini yale makubaliano mpaka leo hayajatekelezwa? Lakini pili, je, wananchi wenyewe wana mtizamo gani? Wana ushauri gani? Wana maoni gani kwa serikali yao? Nimefarijika kwa kauli aliyosema Mheshimiwa Diwani. Kimsingi wananchi wote wa Sasenga na vijiji vingine hawajapinga kuhama maeneo hayo kuhamia sehemu nyingine. Wanachohitaji, wanahama kivipi? Huko wanakoenda maisha yao yatakuwaje? Wamekaa muda mrefu, Wana mikahawa yao, wana nyumba zao, wana miji yao. Je, ulipowahamisha huko kwa kuwapa eneo tu inatosha? Ambayo ndio kama nimemuelewa vizuri Mheshimiwa diwani hoja yake. Lakini hoja hiyo nafahamu diwani ni mwakilishi wa wananchi, lakini wapo leo wananchi wenyewe nao tutawapa nafasi, mtazungumza, sawa eh? Nataka kuwasikia na nyinyi wenyewe, lakini ninafahamu na nyinyi mnafahamu zaidi. Tofauti hizi za ardhi hazijaanza leo, zipo tangu mwaka 1982, lakini kiini cha mgogoro kilianza mwaka 1985 wakati wa Mwalimu Nyerere, ndio mwaka wake wa mwisho anaondoka ondoka. Lakini ilipofika 87 iliundwa kamati hapa kati kuhusisha jeshi na wananchi. Mlifikia mahali pazuri na serikali iliamuru lile eneo mliokoa wananchi wabaki wananchi, ambayo ilikuwa ekari 400 tu, na eneo lingine libaki jeshi. Lakini mgogoro ukawa mkubwa zaidi ilipofika mwaka 1992 wakati serikali tulipositisha mafunzo ya lazima au ya hiari ya vijana wetu wa JKT hapa, na baadaye kufunga shughuli zetu kwa muda, baadhi ya wananchi wakaendelea kuingia na wananchi wengine wakaendelea kusogeza. Jeshi liliporudi likakuta wananchi wengine wameongezeka. Lakini yote kwa yote, wananchi ndio Watanzania na jeshi la wananchi wala Watanzania. JKT tunahitaji na wananchi tunawahitaji, lakini kila mmoja akafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu, lakini hasa kwa usalama wa pande zote mbili. Kwa hiyo msingi nimekuja hapa, mimi sikuja kufanya mjadala mpya, bali nimekuja kuendeleza pale wenzangu walionitangulia au wenzetu waliotangulia walipoishia. Kwa hiyo kiini hasa nataka kujua kwamba kwa nini zoezi hili wa wale waliotakiwa kuhama mpaka leo hawajahama, na kwa nini wale ambao wako katikati waliozungukwa na jeshi mpaka leo wapo. Kama kuna sababu yoyote, ushauri wowote, basi serikali ipo hapa, serikali ni ya kwenu, na kama Mheshimiwa Rais anavyosisitiza siku zote, mama yetu Samia Suluhu Hassan anasema serikali yake ya awamu ya sita ni serikali iliyopata ridhaa kutoka kwa Watanzania na anawatumikia Watanzania. Kila jambo tunatakiwa tuwashirikishe wananchi wenyewe na tupate mawazo na maoni yenu baadaye, na sisi ndio tutaendelea kuwaelimisha zaidi. La mwisho, sio kwa umuhimu, wananchi wenzangu, ardhi ni mali ya umma, ardhi ni mali ya Watanzania. Sisi sote tumeazimwa na Watanzania kuitumia ardhi kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Wakati wowote Watanzania wenye ardhi yao wakihitaji, wanaweza kuichukua kwa mujibu wa sheria ili kuitumia kwa maslahi mapana ya Watanzania walio wengi, lakini sio kwa nguvu, sio kwa mabavu, kwa mujibu wa nini? Wa sheria.
Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria hizo hizo za ardhi ya vijiji na sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 hizo za mwaka 1999, kuna taratibu zake za kuhamishana kama serikali tunahitaji eneo hilo.
Huu mgogoro, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umekaa kwa muda mrefu sana. Na leo hii hatimisha yetu wananchi wa Sasenga tulikuwa tunafikiri labda leo unaleta mrejesho ambao mkuu wa mkoa aliyeondoka kama amestaafu, maana aliamua akasema kwamba tatumia hati kachara aliyonunulia ndio tatumia hii kupima kuangalia kama kijiji cha Sasenga kimeathirika au kijiji gani kimeathirika. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi mwenyewe tuliwasubiri mkuu bwana ardhi wa wilaya alikuja katukuta na tulitembea na vipimo vyao, tulipima tulipima tulipima, lakini kijiji cha Sasenga hakikuathirika hata nusu hata robo. Vijiji vingine ndio viliathirika. Kwa mfano Itewe likaja ikaathirika, tukakuta kwamba wananchi wa Itewe ndio jeshi limegusa Itaka. Kweli pale tulipima mpaka mwishoni juu ya kamto kale kachini kule. Kweli bwana ardhi wa wilaya aituuliza maswali. Nakumbuka kulikuwa na afande.
Sisi kwa wanakijiji cha Sasenga tulitegemea kwamba leo mnatuletea ni mrejesho wa ile waliopita na GPS kutuonyesha mipaka nani ameathirika kati ya jeshi na mwananchi wa Sasenga, lakini ilionyesha kwamba mwananchi wa Sasenga hajaathirika sehemu yoyote ile. Hata leo hii tukisema twende tuonyeshe zile beacon zilimochimbiwa, tunaenda kuonyesha, kwa sababu hatujaathirika sehemu yoyote wala hatujaguswa. Leo tunashangaa tunaposema kwamba vimeathirika vijiji vitatu, wakati ni vijiji viwili ndio vinaonyesha kwamba vimeathirika.
Nafsi kinachonishangaza sana, tulikabidhi hati ya jeshi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe, lakini jeshi mkuu wa mkoa wa Songwe aliondoka, nafikiri aliangalia ile hati ya wananchi wa kati ya wananchi wa kijiji cha Sasenga na jeshi, ilionekana sisi Sasenga hatuathiriki popote. Mimi ningeliomba tu jeshi, sisi ni raia na wao ni wanajeshi, hata wao pia ni raia kama sisi, wangekaa na sisi wananchi kiustaarabu zaidi, wasituburuze. Tunaposema wanatuburuza kwa sababu gani? Kwamba yale maeneo hayaguswi na kitu chochote, jeshi halimo mle. Jeshi la wananchi Itaka limeandikwa JKT Itaka, halijaandikwa JKT Harungu. Ningewaomba kwa nia hiyo tukae pamoja, tushirikiane, tusipende kuburuzana, sisi wote ni ndugu. Asante.
Mimi kama mwenyekiti wa kijiji nimeshiriki vilivyo kutatua huu mgogoro. Mnamo baada ya utatuzi huu, baada ya kuona mgogoro unazidi kukisiri, niliondoka kwenda Dodoma tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2018 kumuona waziri wa ardhi. Nilipofika pale, nilienda pale kutoa malalamiko baada ya kufanikiwa kuipata hati ya umiliki wa Kacha ambayo ndio hii hapa yenye namba 11393 na eneo lao lina ukubwa wa ekari 1415. Baada ya kutoka Dodoma, nilimkuta Mheshimiwa Naibu Waziri Angeline Mabula, jirani cha Itewe na kijiji jirani cha Mboji. Ukija pale kwenye mahanga ya vijana tulipopita, ilionekana kuna kakona kadogo tu kwenye kaya moja inaitwa Noleki Mtafya. Ndio tuliona ameathirika kidogo, lakini bado mashamba yake na nyumba zake zilibaki. Kwa baada ya kuendelea kufuatilia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa John Palingo alisema, kwa sababu alisema mkuu wa mkoa alitoa agizo mbele ya CEO akasema ikionekana ndani ya hiyo hati kuna kaya iko ndani ya jeshi, wanatakiwa kutoka bila fidia. Lakini ikionekana kuna kaya haiko ndani ila jeshi wanataka eneo, basi wanatakiwa walipe wananchi fidia. Kwa hiyo tulipofua ile mipaka, Mkuu wa mkoa hakuja kutupa mrejesho tena. Ila nilivyoendelea kufuatilia, mkuu wa wilaya alisema, mkuu wa mkoa amesema hivi, huu mgogoro umekuwa mgogoro wa taifa. Umekuwa mgogoro wa taifa ndani ya mkoa wa Songwe, ukiwemo na ule mgogoro wa Nanyala na wa kambi ya JKT Itaka. Kwa mimi nadhani jeshi la kwetu, wananchi wa kwetu, kikubwa busara itumike. Kwa kuwa ardhi ni mali ya rais, busara itumike. Kama serikali inahitaji ardhi kutoka Sasenga, basi watume maombi kwenye kijiji, tukae kwenye kijiji tuwajadili. Tujadili kuwapanulia ukubwa wa eneo, lakini tufute ile kauli ya kusema wananchi wamevamia eneo la jeshi.
Eneo hili ni la jeshi, tunatumia kijeshi, tunatumia kwa ulinzi, tunatumia kwa mafunzo ya vijana wetu wanaokwenda kupata mafunzo hapo, ama ya muda mfupi au ya muda mrefu. Katika mafunzo hayo, wakati mwingine kunahusisha mafunzo ya shabaha, wanatumia vyombo vya moto. Si vizuri kwa wananchi kuwa jirani na jeshi, kwa sababu unaposema kuna mafunzo, maana yake mtu hajui kutumia chombo hicho. Anawezekana katika kufundishwa kwa bahati mbaya kikampata mwananchi ambaye iliyokuwa jirani, ambao kitu ambacho kama serikali kama jeshi hatutaki na hatutarajii kitokee. Lakini pia kuna mambo mengine humo tunayafanya ambayo si vizuri kwa mambo ya kijeshi kuwa karibu na wananchi, kwa usalama wa wananchi, kwa sababu ikija kutokea bahati mbaya, ikitokea milipuko mikubwa, madhara yake kwa wananchi yanaweza kuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunapowaomba wananchi wapishe kwa mujibu wa sheria, sio tu kwamba serikali haiwapendi wananchi wake, hapana, ila tunawajali zaidi na hasa kwa usalama wao, kwa sababu sehemu hizo tunazitumia kwa ajili ya mafunzo ya vijana wetu wa JKT, lakini pia na jeshi letu.